Kama tunavyofahamu, uwepo wa barabara za lami ni kichocheo cha maendeleo, lakini barabara inayopita katika hifadhi ya taifa ya Mikumi imekuwa kichocheo cha kupoteza maisha ya wanyamapori kwa kugongwa na magari yanayopita kasi eneo hilo. Idadi ya wanyama wanaogongwa imeongezeka mwaka 2021 hadi kufikia vifo zaidi ya 600 kwa kile kinachoelezwa kuwa ni ukame uliosababisha kukatiza kwa wanyama katika barabara hiyo mara nyingi zaidi kwa lengo la kwenda kusaka malisho na maji. Utafiti uliofanyika katika hifadhi hiyo umebaini kila uchwao mnyama mmoja au zaidi hugongwa na magari yanayokwenda kasi licha ya uwepo wa vibao vinavyoelekeza kupunguza mwendo.
Tumekuwa tuna fursa nyingi na ambazo zinaifanya hifadhi ya taifa Mikumi kuwa ni moja kati ya hifadhi ambazo zinafika kirahisi. Moja kati ya fursa ni kama ambavyo mnaona tuna barabara ya lami ambayo inarahisisha sana watalii pamoja na wageni mbalimbali wanaotembelea hifadhi kuja na kutembelea hifadhi kiurahisi zaidi. Lakini pamoja na kwamba barabara hii imekuwa ni fursa kubwa katika hifadhi, lakini pia imeambatana na changamoto nyingi ambazo zinatokana na uwepo wa barabara hii. Na changamoto mojawapo kubwa ni kutokana na barabara hii kusababisha vifo vingi vya wanyama vinavyotokana na kugongwa kwa magari yanayopita katika barabara hii.
Wataalamu wameshauri kufungwa kwa kamera kutasaidia kubaini madereva wanaokwenda kasi nyakati zote, huku suluhisho la kudumu likiwa ni kuhamisha barabara hiyo ipite eneo la Dumila wilayani Kilosa.
Kwa takwimu tu ambazo tulizifanya kati ya mwaka 2018 19 tulibaini takribani magari 2208 yanapita kwa kila siku inayoenda kwa Mungu katika barabara hii, hivyo kusababisha wastani wa mnyama mmoja kufa kila siku iendayo kwa Mungu. Unaweza ukaona katika mwaka tunapoteza wanyama zaidi ya 300 kutokana tu na magari yanayopita katika barabara hii.
Utupaji taka umekuwa ukihatarisha maisha ya wanyama, hasa mifuko ya nailoni ambayo inawadhuru kwa kushindwa kupumua, huku wakibadili uasilia wao wanapokula vyakula vya binadamu vinavyotupwa na wapita njia katika eneo hilo. Hazla Omar, Daily News Digital.